Sana kwa sababu tukio zima ni tukio ambalo hata wewe wakisema uweze kulizungumzia itakuwa ni vigumu kuweza kulizungumzia. Hapa naihusisha serikali kwamba ikipewa nafasi iweze kuzungumzia jambo hili ni vigumu kuliingilia, kwa sababu jambo hili lipo kivingine, lipo kitofauti. Jambo hili linahusisha sana masuala ya jamii, ambayo likisema liweke wazi, likisema liongelewe, litakuwa kama vile ndo linaongezwa makali ili liweze kufuatiliwa zaidi. Hivyo kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa ni tofauti kidogo na jinsi ambavyo inatakiwa iwe, lakini kibishi tu inakuwa hivyo, sema inakuwa hamna namna, basi inakuwa hivyo. Kwa upande wa serikali, mimi naona kwa upande wangu wakisema waweze kulizungumzia jambo hili, wanaweza wakawa kama vile wamelisogeza, yani kama vile wamelitandaza sasa ndio liwe tukio ambalo limehalalishwa, na litakuwa kama vile ni kitu ambacho kinaonekana kama yani hakipo, kama kinatengeneza kama jokes. Kama umefuatilia kwenye makundi ya Facebook, basi utakuwa umeona kwa jinsi gani ambavyo watu wameshukulia kama kitu fulani cha utani, wametumia kama kutengeneza vichekesho, kuunda memes za kutosha, vichekesho vingi. Kwa hivyo kama serikali ikiweza kulizungumzia, itakuwa imefanywa kama vile kuliendeleza kitu ambacho kitakuwa watu wengi watakuja na mitazamo tofauti na kuweza kuliona kama jambo ambalo halieleweki, yani sio sahihi kwa upande wa pili au wa kwanza.
Dunia simama nishuke, ndio maneno ambayo ninaongea huku nikiwa na maswali mengi nikijiuliza, hasa katika dunia hii kwa siku zilizobaki. Ulimwengu huu kwa matendo yanayofanywa na wanadamu. Je, Mungu mambo yanayotendwa yeye anayachukuliaje? Hivyo basi linakuja kuwa ni jibu kwamba bado ni chukizo. Haya yote ndio yanasababisha baraka za Mungu ziweze kuzuiwa kutokana na matendo mabaya ambayo yanafanywa na wanadamu ambao tuseme hawana faida yoyote ya kuwepo hapa duniani, endapo kama ikitolewa nafasi ya watu ambao hawatolewi hawahusiki hapa duniani, basi hiyo inaweza ikawakuta hiyo nafasi. Huyo unayemtazama hapo ni mwanafunzi wa chuo cha UDSM ambaye habari zake zimezidi kusambaa sana hadi nje ya nchi, huku zikimuelezea akitoa, huku habari hizo zikielezea akifanya mambo machafu ambayo sio mazuri kabisa, ambayo hayafai katika jamii, hawezi kuigwa au kutendeka, maana ni mambo ya hatari sana. Kusema kweli ni vitu ambavyo huwezi kuamini ukisikiliza au ukitazama wewe mwenyewe kwa macho. Ni vitu ambavyo ni vya tofauti kabisa alivyovifanya. Hapo kweli unaweza ukajiuliza maswali mengi na ukashindwa ufanyeje kutokana na mambo aliyofanya. Ni mambo mabaya kabisa ambayo katika dunia hii ya sasa unaweza ukaona jinsi gani ambavyo ulimwengu sasa unaelekea kufika mwisho, hususan kwa nchi ya Tanzania. Huyu ni binti ambaye amegeuka sasa, amepitisha kipimo ambacho kilikuwa kimezidi sasa. Hapa matukio huwa yanabeba